Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi hivi vya fiqhu siyam au fiqhu saum, sheria mbalimbali za saum. Leo tunaangalia kipengele kinachozungumzia saumu za sunna. Tushamaliza sheria zote zinazohusiana na saumu kwa ujumla wake, na hasa tukilenga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini zile sheria za ndani za namna ya kufunga zinafanana kwenye saumu ya sunna na saumu ya faradhi. Tofauti ndogo sana, na ndio ambayo tutaziangalia hapa katika saumu za sunna, ni yapi mambo ambayo yana tofauti. Asema ma yustahabu saumuhu, ni siku zipi ambazo ni sunna kuzifunga. Asaumu atatawu, kwanza maana yake sunna, maana yake nini? Sunna ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo sio ya lazima, lakini yamefundishwa. Hicho kipengele lazima kiwepo. Kujikurubisha kwa Allah kwa mambo ambayo Allah hakutulazimisha, lakini tumefundishwa ndani ya Uislamu kwamba hayo yanafaa kufanywa. Kwa maana mlango wa sunna hauna maana kwamba unafunguka mlango wa kila mmoja kuanzisha kitu chake akitaka kujikurubisha kwa Allah. Hapana. Tukifanya hivyo ndio tutaingia katika ule mlango wa bid'a ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutahadharisha. Kwa lazima sunna iwe nayo imefundishwa. Kwanza kabisa tuangalie fadhila za saumu ya sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyan, katika pepo kuna mlango unaitwa Rayyan, yadkhulu minhu as-saimuna yawma al-qiyama, wataingia katika mlango huu watu ambao wana sifa ya kufunga siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayrahum, hatoingia katika mlango huo yoyote asiyekuwa wao. Fayuqalu lahum, fayuqalu aina as-saimun, kutatolewa sauti, kutolewa mnada, wanaotafutwa wako wapi wafungaji? Fayaqumun la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hato watasimama waende kwenye mlango huo na hatoingia mtu yoyote asiyekuwa wao. Fa idha dakhalu ughliqa, na watakapoingia basi mlango huo utafungwa. Falam yadkhul minhu ahad, hatoingia kupitia mlango huo mtu yoyote asiyekuwa wao. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, so yani hadithi hii inatuonyesha namna gani saumu za sunna zilivyokuwa na fadhila, kwa sababu mpaka kutokea hali ya watu kuzidiana, maana yake watu watazidiana kupitia saumu za sunna, kwa sababu kama ni Ramadhani tu Waislamu wote wanafunga. Sasa swala la kuitwa wako wapi wafungaji, maana yake hili litapatikana, watu watazidiana, kwamba tunaweza tukatofautishwa kwamba hawa ni wafungaji, hawa si wafungaji. Yani ile sifa ya wafungaji watakapoitwa, kupatikana kwake utapatikana kupitia saumu za sunna, ndiko tunakozidiana. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa, Mwenyezi Mungu atamwepushia uso, atauepusha uso wake na moto kwa umbali wa kharifu 70. Kharifu hizi ni baadhi ya vipimo ambavyo katika lugha ya Kiswahili kidogo mimi vimenichenga kidogo, lakini kwamba umbali huu ni umbali mrefu sana, inaweza ikawa ni mile au ni kilomita au nini, Hata zikiwa hatua 70 umeepushwa na moto, maana yake wewe haujaingia. Ndio maana ya hadithi hii, kwa maana kwamba utawekwa mbali na moto. Sasa tutaje baadhi ya hukumu za ibada ya saumu ya sunna. Kuna baadhi ya sheria zinazohusiana na saumu ya sunna ambazo zinakuwa ni tofauti kidogo na saumu ya faradhi. Kwanza tunakuja katika hukumu ya nia. Katika saumu ya Ramadhani ambayo ni ya lazima, na zile zote saumu za lazima, tunatakiwa nia yake tuilaze kuanzia usiku, yani tunuie usiku kabla alfajiri haijatokeza. Lakini tukija katika saumu ya sunna, unaruhusiwa mtu kutia nia hata baada ya kupinduka jua, asubuhi unaruhusiwa. Lakini pia ni sharti hiyo nia ya saumu katika sunna, katika saumu za sunna pia ijulikane kwamba ni sharti. Usipotia nia moja kwa moja mpaka ikafika jioni, maana yake kwamba saumu hakuna. Lakini wakati wake sasa, saumu ya sunna haina lazima kwamba nia uitie tokea usiku kama zilivyo saumu za faradhi. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza, nafasi ya sunna kwenye nafasi ya nia kwenye saumu za sunna, na wakati wa nia katika saumu ya sunna. Nafasi ya nia katika saumu ya sunna ni sharti kama ilivyo kwenye saumu ya faradhi, lakini wakati ndio kuna tofauti. Lakini katika nia kuna kitu kinaitwa ta'yinu nia. Ta'yin ni ile ibada unayoifanya kwenye nia yako ukabainisha kwamba ni faradhi ama ni sunna. Na hapa nafikiri ndipo watu wanapobabaika kuona kwamba lazima aseme fardha salati dhuhri. Sio lazima useme, hata ile ya moyoni unatia nia na ukawa nia yako inasema hicho unachokifanya ni faradhi ama ni sunna. Kwa hiyo ta'yin ni kuainisha kwamba kile kitu unachokinuia ni cha faradhi au ni cha sunna, ni cha lazima au ni cha khiari. Sasa je, katika saumu ya sunna kuna ulazima wa kuainisha kwamba hii ni sunna? Anasema sharti hilo halipo, hakuna sharti la kuainisha. Saumu ya sunna itaswihi kwa nia tu, kwamba bwana mimi nimenuia kufunga, sio kama mimi nimenuia kufunga sunna. Haina ulazima. Kwa sababu gani? Wewe huna saumu yani ukitaka kufunga saumu ya faradh lazima uiainishe kwamba Ramadhani au nadhiri au kafara. Sasa usipovitaja vyote hivyo katika nia yako huko moyoni, maana yake kwamba hiyo saumu ya sunna moja kwa moja, hakuna lazima kusema nafunga sunna. Ukishasema unafunga basi, ukisema kwa maana ya nia, sisemi ukisema kwa maana ya mdomo. Halafu saumu za sunna ziko za aina mbili, zinagawanyika kwenye makundi mawili. Kuna kundi linaitwa saumu at-tatawwu al-mutlaq, ni saumu ya sunna isiyokuwa na sababu. Anasema hii ni zile siku ambazo hazikufundishwa, hazikutajwa kwamba hizi ni sunna kufunga, lakini pia hazikutajwa kwamba hizi siku ni haramu kufunga. Kuna siku ambazo zimetajwa swaumu yako kwamba ni kuzifunga ni sunna: Jumatatu, Alhamisi, Arafa, Tasua, Ashura, 6 min Shawwal na nyinginezo ambazo zimetajwa. Kuna ambazo hazikutajwa. Hizi ndizo zinazoitwa saumu tatawwu al-mutlaq, kwamba hizi ni sunna za kawaida tu, za hali yote, yani hazina mipaka, kwa sharti tu ziwe zinafungwa katika siku ambazo hazikutajwa kwamba saumu kufunga katika siku hizo ni haramu. Kundi la pili ni saumu tatawwu al-muqayyad, ni saumu za sunna zilizofungwa kwa sababu maalum au kwa wakati maalum. Nazo kundi la kwanza saumu sita min ayyam, sita ayyam min Shawwal, kufunga siku sita katika mfungo mosi.
Ni sunna kuzifunga hizo na hadithi imethibiti. Nyingine aina ya pili ni siku 8 za mwanzo katika mfungo tatu, siku 9, sio siku 8. Au anasema siku 8 alafu siku ya 9 ni Arafa. Yaani hizi siku 8 mbali na hii siku ya 9 mbali. Naam. Ni sunna kufunga siku 8 kwa mtu ambaye hayuko haji, kufunga kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 8. Kwa sababu kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha ubora wa amal katika siku hizi, siku 10 za mfungo tatu, ambayo siku 10 za mfungo tatu zimetajwa kwa ujumla wake, lakini ni kwamba siku ambazo zina swaumu ni siku 9, kwa sababu siku ya 10 ingawa fadhila za amali zipo vile vile, lakini siku hii haifai kufunga kwa sababu ni siku ya Idi. Kwa hiyo ibada ya saumu inaishia siku ya Arafa, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya Arafa. Kuna baadhi ya watu ndugu zangu wanakanusha hizi siku 8 kwamba si sunna kuzifunga. Wao wakitolea hoja kitu gani? Mtume hakufundisha kufunga siku 8 au siku 9, lakini wao wanakubali siku ya 9 ni Arafa. Lakini hizi siku 8 hizi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 8 Mtume hakufundisha. Lakini sasa wanasahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza wafuasi wake kwamba siku 10 hizi za mfungo tatu ni siku ambazo amali njema ndani ya siku hizi inakuwa bora kuliko siku yoyote ile. Sasa ndugu zangu, amali njema unaitoaje saumu? Ndio maana kundi kubwa la wanawachuoni likaona kwamba inafaa kufunga kuanzia siku ya kwanza ya Dhulhijja mpaka siku ya 9, ikiwa siku ya 9 ni siku ya Arafa. Kwa hiyo shekhe hapa anasema kufunga siku 8 za mfungo mosi, halafu kufunga siku ya Arafa kwa wasiokuwa mahujaji. Siku ya Arafa kwa mahujaji ni makuruhu kuifunga. Katika saumu za sunna kuna saumu shahri llahi al-Muharram, kufunga mwezi mtukufu wa Muharram. Yustahabu saumu shahri llahi al-Muharram, ni sunna kufunga mwezi mtukufu wa Muharram kwa makubaliano ya wanawachuoni wote. Lakini kama kawaida tunavyoambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwezi aliofunga kamili zaidi ya Ramadhani. Kwa hiyo kila utakavyofunga usiufunge mwezi mzima. Aina ya tano ya saumu, saumu yaumi Ashura, kufunga siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Aina ya 9, saumu kabla Ashura, ni kufunga siku moja kabla ya Ashura, kwa maana kufunga at-Tasua, kufunga siku ya 9. Aina nyingine, saumu akthara shahri Shaaban, kufunga siku nyingi katika mwezi wa Shaabani. Nayo vile vile ni sunna kufunga siku kadhaa katika mwezi wa Shaabani na ziwe nyingi, yani zile ulizozifunga ziwe nyingi kuliko ulizoziacha, lakini usiumalize wote. Katika aina ya funga za saumu ni saumu yaum al-ithnain wal khamis, kufunga siku ya Alhamis na Jumatatu. Aina ya 9, saumu thalathati ayyam min kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi. Hizi ndo zinaitwa ayyamul bid. Lakini shekhe hapa kazitenganisha. Asema yustahabu siyamu thalathati ayyam min kulli shahr biittifaqi almadhahib alfiqhiyya al-arba'a, kwa kukubaliana madhehebu yote manne ya Kiislamu. Alafu akasema siyamu ayyamul bid, kufunga siku nyeupe, ambayo ni hii ni sunna kwa jamhuri, yani umekubaliana jamhuri ya wanaochuoni, ambazo ni siku ya 13, 14 na 15 za kila mwezi. Kwa maana zile siku tatu za kila mwezi ni siku zozote. Lakini hii kidogo mimi bado sijaipata vizuri. Lakini siku ambazo hazina mushkil ni ayyamul bidh, siku ya 13, 14 na 15.
Aina ya 11 katika aina za saumu za sunna ni saum yaum wa iftari yaum, ni kufunga siku moja na kuacha siku moja, hiyo ikiwa ni saumu ya Daud. Na katika siku na katika aina za saum, at-tatawu bi saumi yaumin wahid, ni kufanya sunna ya kufunga siku moja, kama vile alivyosema Mtume kwamba mtu atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humwepusha moto kwa umbali huo uliotajwa. Hizi ni aina mbalimbali zilizotajwa katika aina za saumu za sunna. Ni vizuri Muislamu akajitahidi kuchagua katika hizi kama hatozifunga zote. Na hapa ndipo panapopatikana ule wingi wa saumu mpaka mtu akaipata sifa au akapata jina la kwamba huyu mtu ni swaimun. Hata pale wanapoitwa watu ayuha swaimun, aina swaimun, yeye anaweza naye akasimama. Inapatikana sifa hiyo katika namna ya utekelezaji wako wa haya makundi ya saumu za sunna. Hapa ndipo watu wanapozidiana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunatakiwa kujitahidi kadiri tunavyoweza kutekeleza ibada ya saumu hizi za sunna, ili na sisi tuingie katika makundi haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabashiria. Lakini pia katika aina za sunna kuna sunna ambazo ni makuruhu, siku ambazo ni makuruhu kuzifunga. Kama aina ya kwanza, yani saumu dahr, kufunga mwaka mzima. Hili ni jambo ambalo ni makuruhu kwa Muislamu kulifanya. Vile vile kufunga siku ya Arafa kwa mahujaji ni makuruhu kwa watu ambao wako Maka wakitekeleza ibada ya hija, kufunga saumu ya siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 ya mfungo tatu. Lakini katika saumu ambazo ni makuruhu, kuifunga siku ya Ijumaa peke yake, yani katika wiki ukaichagua siku ya Ijumaa ukaifunga hiyo yenyewe tu, alafu ukakaa pembeni, hii nao ni makuruhu. Katika saumu ambazo ni makuruhu, siyam yaumi sabti, kufunga siku ya Jumamosi peke yake, nayo ukaichagua siku ya Jumamosi peke yake ukaifunga. Lakini mashekhe wanasema ikiwafikiana na ada ya saumu unayoifunga siku zote, basi hapo itaruhusiwa kufunga, au ikiwa imeambatanishwa na siku nyingine, hapo pia Jumamosi itafaa kufunga. Na hii ni kwa makubaliano ya madhehebu yote manne kwamba katika saumu ambazo ni makuruhu kufungwa, katika siku ambazo ni makuruhu kuzifunga ni siku ya Jumamosi, lakini kwa sharti kwamba umeifunga yenyewe peke yake, tena hakuna sababu yoyote iliyopatikana kwamba unatakiwa ufunge siku ile. Kama Jumamosi itaangukia sababu ya kufunga, basi itafungwa hata kama ni peke yake. Kwa mfano, Jumamosi imeangukia Arafa, tutaifunga Jumamosi hata kama ni Jumamosi, tutaifunga Arafa. Jumamosi imeangukia Ashura, Jumamosi imeangukia saumu nyingine yoyote. Kwa mfano, mtu anayefunga siku moja na kuacha siku moja, kwa vyovyote vile Jumamosi itakuangukia tu kwenye saumu. Mtu anayefunga saumu ya Daudi, unafunga leo, kesho unafungua, unafunga kesho kutwa, kesho kutwa unafungua, lazima utakutana na Jumamosi tu. Kwa hiyo ukikutana na Jumamosi, maana yake Jumamosi imekutana na ada yako ya kufunga, utaifunga. Masala ya kufunga Jumamosi pia katika vitu ambavyo vinatoa umakuruhu wa kufunga Jumamosi ni swala zima la kuiunganisha Jumamosi na siku nyingine. Kwa mfano, uliamua tu kufunga saumu ya kawaida ile ambayo haina sababu, lakini ukajikuta nia hiyo umeitia Jumamosi kwamba leo mimi nafunga au mimi kesho nafunga Jumamosi. Ni vizuri ukaiunganisha ima kabla au baada. Ukiiunganisha umakuruhu utaondoka. Umefunga Jumamosi na Jumapili, au umefunga Ijumaa na Jumamosi.
Kama tulivyoona kwamba Ijumaa nayo vile vile kuifunga peke yake hairuhusiwi. Kwa hiyo ukaifunga Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi hii itavunja umakuruhu wa Ijumaa, na Ijumaa itavunja umakuruhu wa Jumamosi. Tunataka kusema kitu kwamba masala ya kufunga Jumamosi ni katika masala ambayo katika siku za karibuni hivi yamezuka au umezuka mzozo wa wanafunzi au tulabul ilmi kuona kwamba kufunga Jumamosi ni haramu, na wanaosema kwamba ni haramu wakawa wanafuata msimamo wa shekhe wetu Al-Allama Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ambaye yeye alisikika akisema kwamba kufunga Jumamosi ni haramu, akistadili na hadithi moja katika hadithi za Mtume, akitoa ushahidi wa hadithi hiyo ambayo yeye alivyoifahamu ni kwamba inakataza kufunga siku ya Jumamosi. Mzozo huu umekwenda sana mpaka watu wakaanza kutaka kutoboana macho na vidole, lakini bado tunarudi katika mlolongo ule ule wa mazungumzo yetu kwamba jamani, swala la ikhtilafu halipaswi watu kugombana. Tunapaswa kuzungumza na kupeana hoja, na atakaye kinaishwa na hoja afate, ambaye atakinaishwa na hoja za upande mwingine afate. Lakini msimamo kama tunavyoona, msimamo wa madhehebu manne yote ni kwamba kufunga Jumamosi kwanza haijafikia kwenye uharamu, kwamba ni makuruhu. Lakini pia umakuruhu huu unaondoka ikiwa Jumamosi itaangukia siku ambayo ni sunna kuifunga kama vile Arafa na nyinginezo, au Jumamosi ikafungwa pamoja na siku nyingine, hapo itakuwa umakuruhu utaondoka. Kwa hiyo si masala ya watu kuanza kuvutana. Katika somo ambazo ni makuruhu vile vile kuhusisha mwezi wa Rajab na saumu peke yake, yani unaufunga Rajab peke yake. Yukrah takhsis shahr Rajab bisawm, nassa alayhi alhanabila wa huwa qawlu taifat min as-salaf wa ikhtiyar Ibn Taymiyyah wa Ibn Qayyim wa Ibn Uthaymin wa ghairihim. Ukauchukua, yani kuna watu wana saumu yao ya kufunga Rajabu tu. Hii ni makuruhu ndugu zangu. Kama utaamua kufunga ndani ya mwezi wa Rajab sawa, lakini sio kufunga mwezi mzima. Kufunga zile saumu ambazo zimetajwa kwamba ni za sunna. Hakuna maelekezo yoyote yale ya ubora wa kufunga ndani ya mwezi wa Rajab, wala hakuna maelekezo ya ibada kwamba kuna ibada fulani ikifanywa ndani ya Rajab itakuwa ni bora kuliko kufanywa katika ibada nyingine. Hilo jambo halipo. Kwa hiyo kama mtu atafunga Rajab afunge kama anavyofunga miezi mingine, sio kwa mantiki hii ambayo tunaichukulia kwamba kwa Rajab ndio mwezi uliopatikana sijui Miraji, ndio ulipatikana Isra, kwa hiyo ni sunna kufunga. Hiyo sunna haijafundishwa, na ingefundishwa ingepokelewa hata katika madhehebu zetu, maimamu wetu wangetuambia. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyezungumza kwamba kuna hadithi yoyote inayozungumzia ubora wa saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Rajab ni katika miezi ile mitukufu, miezi ambayo ni haramu watu kupigana, watu kudhulumiana, yani uharamu unaongezeka, lakini sio kwa maana ni mwezi ambao watu wanatakiwa wafanye ibada, ibada inakuwa hakuna mafundisho yoyote yanaonyesha kwamba ibada fulani ni bora kufanyika katika mwezi wa Rajab. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwisho, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika haya tunayozungumza, atuwekee katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tunapokosea na atupe taufiki ya kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumepatia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.